Na tukiachana na hayo ni kwamba wakazi wa eneo la Kanzui Mwingi ya Kati wanaiomba serikali kumsaidia msichana mmoja wa miaka 15 aliyenajisiwa na kutungwa mimba kisha kutelekezwa.
Na kulingana na majirani, mamake msichana huyo ana matatizo ya kiakili na alimkana mwanawe baada ya kisa hicho.
Kevin Andande na taarifa kamili.
Kwa msichana huyu mchana umegeuka kuwa usiku na mwanga ukageuka kuwa giza baada ya unyama aliyotendewa na mwanaume mmoja katika eneo la Kanzui, kaunti ya Kitui. Msichana huyu wa darasa la 7 mwenye umri wa miaka 15 alinajisiwa na kuachwa hoi bila msaada wowote. Inadaiwa mshukiwa aliyetekeleza kitendo hicho ana umri wa miaka 35 na alifanya hivyo baada ya kugundua kwamba mamake msichana huyu ana akili punguani. Kulingana na naibu wa chifu wa eneo hilo Nicholas Munyoki, mwalimu wa msichana huyo alimwarifu kwamba hajaonekana shuleni tangu muhula ulipoanza.
This one guy akateka advantage ya kwamba huyu mtoto pengine hana mtu wa kumsaidia. Kwa bahati mbaya huyu mtoto amepata mimba. This case of pregnancy has never been reported. Inakuja sasa kuwa concern ya community and leaders when this girl is very expectant.
Baada ya kisa hiki, inadaiwa kwamba mamake msichana huyo alimkana mwanawe. Nyumba hii ya udongo ambayo inaashiria maisha ya uchochole ndiyo makazi ya msichana huyu na mamake ambaye inadaiwa kwamba hajakuwa akionekana hapa kwa muda. Masaibu ya msichana huyu yalizidi kumwandama pale mshukiwa alipomchukua na kumwoza kwa rafikie mmoja anayeishi na kufanya kazi eneo la Garissa ili kujaribu kuficha maovu yake. Ilibidi babake kijana huyo kumwonya mwanaye dhidi ya kumwoa msichana huyo, na hapo ndipo alipomrejesha kwa nyanyake. Wiki moja iliyopita, nduguye mshukiwa anadaiwa kuja kwa nyanyake msichana huyo na kujaribu kumchukua. Hata hivyo, naibu wa chifu alitibua njama hiyo. Ilimlazimu chifu huyo kwenda na msichana huyo kwake, kwani hali imekuwa hatari kwake. Msichana huyo sasa anadai kwamba maisha yake yamekuwa magumu sana na anatumai kwamba baada ya kujifungua atapata mahali pa kumwacha mwanawe kisha arejee shuleni kuendelea na masomo yake. Christine Kalikanda, mwanaharakati wa haki za kibinadamu, anadai kwamba hajafurahishwa na jinsi polisi wanavyoiendeleza kesi hiyo, kwani mshukiwa bado yuko huru na anazidi kumnyanyasa msichana huyo.
Mtu ambaye anataka kutenda kitendo kibaya anaweza kukifanya in a very short period of time. But our prayer is that hii kesi itaenda ifike mwisho, na letu ni kuangalia ya kwamba nafasi ya polisi ile wanaweza kufanya kwa sasa wachukue hatua.
Majirani na walimu sasa wanatumai kwamba mwathiriwa atapata wahisani wa kumsaidia, kwani alikuwa miongoni mwa wanafunzi bora katika darasa lake. Kelvin Andande, Runinga ya Citizen.